Twaha Salum Ruma ni afisa masoko. Kwa jina naitwa Twaha Salum Ruma, ni afisa masoko wa kampuni ya Ligae Hardware. Kampuni ya Ligae Hardware imeanzishwa mnamo mwaka 2018, ndipo rasmi iliporasimishwa kama kampuni ya uuzaji na usambazaji wa vifaa vya ujenzi nchini Tanzania. Lakini kabla ya hapo mwaka 2017 ilikuwa ni sole proprietorship, kwa maana ya ni duka la mtu binafsi, duka la mtu mmoja. Kwa wakati huo lilikuwa lina jumla ya wafanyakazi wanne, kwa maana ya wafanyakazi watatu pamoja na bosi mwenyewe wanne. Lakini mpaka kufikia sasa 2023 tayari kampuni imeweza kuajiri takriban vijana 36 kwa hapa ofisi ya Kigamboni. Lakini hapa si mwisho na wala si mwanzo, lakini ni mwendelezo tu wa kazi bora ambayo inafanyika na management ya kampuni, kwa kuwa kwa sasa hivi tuko kwenye taratibu za mwisho za kufungua ofisi nyingine makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo hii taarifa pia iwafikie wakazi wa Dodoma, tupo mbioni kufungua ofisi nyingine jijini Dodoma, ikiwa ni kama mwendelezo wa plans za kampuni kusambaza branches zetu nchi nzima. Hicho ndo ambacho tunakihitaji sisi. Lakini kwa nini kampuni ya Ligae imeanzishwa? Kampuni ya Ligae imeanzishwa kubadili nadharia za wengi ambao wanaamini kujenga ni ngumu na kujenga ni gharama. Na ndipo management ya kampuni ya Ligae ikaona ni vyema kuanzisha hii kampuni. Na hili linafanikiwa kutokana na nini? Tumeleta project mbili. Project ya kwanza ni Dunduliza na project ya pili ni Jenga na Ligae. Hizi ni project ambazo zimeletwa kusudi kulenga Mtanzania wa aina yoyote, Mtanzania mwenye kipato cha hali yoyote, aidha kima cha chini ama kima cha juu, ana uwezo na yeye wa kumiliki mjengo wake kupitia project ya Dunduliza pamoja na project ya Jenga na Ligae. Lakini kwenye kampuni yetu sisi tunajihusisha na masuala mazima ya ujenzi, lakini haiko based kwenye ujenzi peke yake. Yaani sisi tunaanza kuanzia mtu anapomiliki kiwanja mpaka anapoingia kwenye mlango wa nyumba yake. Kwa maana gani? Mteja, kuna watu wengi sana wananunua viwanja, wanahitaji kujenga, lakini hawana elimu ya masuala ya ujenzi, hawana utambuzi wa masuala ya ujenzi. Sisi tunaanzia kuanzia kwenye msingi wa ushauri. Tunaanzia kwenye kukushauri kwamba unataka kujenga jengo lako eneo fulani, utumie misingi gani kusudi kupata kitu kilicho bora. Lakini zaidi ya hapo tunaanzia kuanzia kwenye kukuchimbia msingi mpaka kwenye kukukabidhisha funguo yako. Vifaa vyote vya ujenzi kupitia kampuni ya Ligae Hardware vinapatikana. Ni zaidi ya item 3000 kwenye kampuni yetu vinapatikana kwa ajili yako Mtanzania wa aina yoyote, wa kipato cha aina yoyote ile. Lakini mbali na swala la ushauri, sisi pia tunatoa bidhaa zilizo bora. Na ndio maana leo tumeitisha semina hii kwa kushirikiana na Nabaki. Kuna mafundi wengi sana ambao wanaufahamu ama wanatambua bidhaa tofauti tofauti za ujenzi, lakini hawajui namna ya kuzitumia. Bidhaa ni bora, wanachukua kutoka Ligae ni bora, lakini wanapokuja kwenye kuzitumia wanaenda kinyume na matumizi yake, inapelekea kuonekana kana kwamba bidhaa si bora. Kwa hiyo tumeleta mafunzo haya kusudi kuweza kuwafundisha ama kuelekeza mafundi namna bora ya matumizi ya bidhaa zetu kutoka aidha Nabaki, lakini pia kutoka Ligae Hardware. Lakini zaidi sana tumekuja hapa kutambulisha rasmi Ligae kama distributors wa bidhaa za Nabaki Africa. Kwa maana gani? Sasa hivi mteja anakuwa hana haja ya kwenda Mikocheni, hana haja ya kwenda Kariakoo zilipo ofisi za Nabaki Africa. Kupitia ofisi zetu za Kigamboni Kibada, Ligae Hardware ana uwezo wa kufika hapa na kupata huduma ile ile kama anaweza kuipata katika ofisi za Mikocheni na ofisi za Kariakoo za Nabaki Africa, kwa bei ile ile, kwa ubora ule ule, kwa huduma bora kabisa. Lakini zaidi ya hapo tunatoa pia huduma ya usafirishaji. Kwa maana gani? Mteja unapokuja kuchukua bidhaa kutoka kwenye hardware yetu ama kutoka kwenye kampuni yetu, huna haja ya wewe kuja na kutafuta usafiri ama kuja na usafiri wako ama kuanza kuteseka kwamba ni namna gani utasafirisha bidhaa hizo kutoka kwenye kampuni ama kutoka kwenye ofisi zetu mpaka site kwako. Sisi tunakupa usafiri wa bure kabisa na wa uhakika na salama kutokea eneo la kampuni mpaka site kwako kukufikishia bidhaa zako. Sisi kauli mbiu yetu na kitu ambacho tunakisimamia ni kila mtu awe na uwezo wa kumiliki mjengo wake. Haijalishi ni Mtanzania wa aina gani, wa kipato cha aina gani, awe na uwezo wa kumiliki mjengo wake kupitia kampeni ya Dunduliza pamoja na Jenga na Ligae.
Dunduliza, kuna watu labda na wasiwasi, pengine anaweza akatapeliwa, anaweza labda mwisho siku akakanwa anapodunduliza, ni kwamba security yake ikoje?
Okay. Kwanza ni vyema wengi kufahamu kwamba kampuni ya Ligae ipo chini ya usajili wa TANEPS pamoja na BRELA. Kwa maana gani? Tupo kisheria, na mtu anapokuja kuingia mkataba wa aidha Dunduliza ama Jenga na Ligae, tunaandikishana kimkataba chini Ya sheria. Sisi tupo chini ya sheria, tuna sheria wetu, lakini vitu vyote tunavyovifanya tunavifanya katika misingi ya kisheria. Kwa maana yake mtu anapokuja kutaka kuingia mkataba wa aidha Dunduliza ama Jenga na Ligae, tunaandikishana na ndipo tunaanza project.
Kwa kiwango gani cha chini ambacho mtu wa kawaida anaweza kudunduliza?
Sawa. Project ya Dunduliza haina kiwango mahususi kwamba ni kipi unaweza ukaanza nacho, kwa sababu sisi tumeileta kwa ajili ya Mtanzania wa uchumi wa aina yoyote ile. Kwa maana kwamba kuna watu ambao kwa siku wao wana uwezo wa kuingiza shilingi 10,000. Kuna watu ambao kwa siku wana uwezo wa kuingiza shilingi 3,000. Lakini ili kuweza kujenga pengine mjengo wake unahitaji zaidi hata milioni 30. Sasa utaziweka 2,000, 3,000 mpaka zifike lini? Tunafahamu kwamba maisha yanachanganya, leo kuna matatizo yanatokea, pesa haikai. Kwa hiyo sisi tumeleta Dunduliza, una uwezo wa kuja, ndio maana Dunduliza una uwezo wa kuja kuweka kiasi chochote kile cha pesa kwa muda wa mwaka mmoja. Na moja kati ya faida ya Dunduliza ni kwamba leo tunafahamu kwamba bidhaa za ujenzi zina utaratibu wa kupanda na kushuka kwa bei. Pengine leo simenti inauzwa 14,500, lakini kesho unaweza ukaja ukakuta simenti inauzwa shilingi 16,000. Moja kati ya faida ya Dunduliza, unapoingia leo mkataba na Ligae Hardware kwenye project ya Dunduliza, wakati simenti ikiuzwa shilingi 14,500, lakini mwezi ujao simenti ikiwa inauzwa shilingi 16,000, sisi katika mkataba wetu hakuna kinachobadilika. Maana yake sisi tutakupa mfuko wa simenti kwa bei ile ile ya shilingi 14,500, haijalishi imepanda kwa kiasi gani.
Sasa hapo hapo watifu mtu akaa analeta pesa zake kwa kudunduliza, siku akapata tatizo, akataka mpunga wake ama pesa yake. Sasa bana, naombeni hiyo pesa yangu nikasolve matatizo yangu yake ya kiafya, anaweza kuipata akaanza tena upya, ama hiyo ndo nitolee hiyo?
Sasa hiyo inategemea na akti za kisheria. Tunakuja kwenye akti za kisheria. Je, mikataba inasema nini? Mikataba ndio inaofunga kila kitu, brother. Yeah.
Namba za simu pengine.
Nataka nijue mmeamua kutoa semina kwa mafundi hawa, na kwa nini mafundi? Lakini pia tuambie zoezi hili la kutoa semina kwa mafundi ni endelevu au limeishia tu hapa Kigamboni?
Aha. Nimesema kwamba huu si mwanzo na wala si mwisho, ila ni mwendelezo wa mambo bora kabisa yanayofanyika na kampuni ya Ligae. Kwa maana yake sisi leo tumeanza, tupo Kigamboni Kibada, lakini kesho tutasogea hapa hapa Dar es Salaam. Kesho kutwa tumesema tunaenda kufungua ofisi Dodoma, makao makuu ya nchi. Lakini hatuishii hapo, tunaenda kusambaa nchi nzima. Kwa hiyo hii si mwanzo na wala si mwisho, lakini ni mwendelezo wa kazi bora ambayo inafanyika na kampuni ya Ligae.
Nataka utuambie kwa nini mmetoa semina kwa mafundi,
Na swali.
Okay.
lakini zoezi la kutoa kufungua sawa, mnafungua matawi. Je, mafunzo kwa mafundi wa ujenzi yanaendelea?
Okay. Mafunzo haya yataendelea. Na kwa nini tunasema yanaendelea? Kama nilivyozungumza awali, tunatoa bidhaa ambazo ni bora. Sisi kama kampuni tunauza bidhaa ambazo ni bora, lakini wengi kati ya mafundi hawafahamu matumizi sahihi ya bidhaa hizo, kitu ambacho kinapelekea unapoenda kuzitumia huko inakuja kutengeneza notion as if kampuni ya Ligae inatoa bidhaa ambazo si bora. Kwa hiyo mafunzo haya ni lazima yaendelee ili kusudi mafundi waweze kujua ni namna zipi bora, sahihi na salama za kutumia bidhaa kutoka Ligae Hardware, ili hata kesho wanapoenda kuzitumia huko wazitumie katika namna sahihi ili kuthibitisha ubora kama wa bidhaa ambazo tunazitoa na kampuni.
Mimi na swali hapo. Hii ni semina kwa ajili ya mafundi, lakini pia mmezungumzia hiyo project ya Dunduliza ambayo inamlenga anayejenga, yani yule anayejenga kwenda kumtafuta fundi. Na malalamiko mengi yanatoka kwa wenye nyumba kwamba nyumba zao ziko 1 2 3 4. Hamjawafikiria pia na hao wamiliki wa nyumba ama wanaotaka kuplani kujenga wapate nao mafunzo?
Na ndio maana sisi kwenye ofisi zetu tunakaribisha mtu aina yoyote, kwa maana ya mmiliki aidha wa project ya mjengo ama fundi ama mkandarasi. Na huu ni mwanzo. Leo tumeanza na semina ya mafundi, lakini tutakuja na semina ya wakandarasi na itakuwa ni mwendelezo wa hivyo hivyo, tutaendelea ngazi kwa ngazi. Kwa maana gani? Ukifika, sisi tuna mitandao ya kijamii, tuna mawasiliano, tuna mitandao ya kijamii, una uwezo wa kutupata katika mifumo ya aina yoyote ile. Na pia ofisi zetu zinapatikana Kigamboni Kibada, barabara ya kuelekea Dar es Salaam Zoo. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kufika na kuweza kuhoji juu ya chochote kile na kuweza kupata maelezo mahususi ambayo yatalenga kumwelimisha.
Sawa, swali la mwisho. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefungua mipaka na kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wa ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Hili kwenu limewarahisishiaje nyie kufanya biashara na kuendelea kufungua matawi mengi? Sasa tuelezee kikubwa, usisahau kumsifia na rais.
Aha. Sawa. Sisi kwanza tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuijenga nchi katika misingi iliyo bora sana, na sisi tupo pamoja na yeye bega kwa bega. Ni juzi tu tulikuwa naye pamoja katika kuendesha ligi ya Pamoja na Mama Cup Kwa sababu sisi kama Ligae hatujihusishi na ujenzi tu peke yake, lakini pia tunaingia moja kwa moja katika masuala ya kijamii. Juzi tulikuwa tunaendesha, tulikuwa sponsors wa pamoja na Mama Cup, lakini pia tunaendelea kushiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii na kusponsor vitu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo sisi kama kampuni tunatoa ushirikiano very positive, na ndio maana tunazidisha uwekezaji. Hii ni kampuni ya ndani, anayemiliki ni Mtanzania tu. Kwa hiyo maana yake tunafanya uwekezaji wa ndani katika kuzidi kuongeza kwanza tunaongeza pato la nchi, lakini pia tunaongeza ajira kwa vijana. Nimesema mwanzoni tulikuwa tuna wafanyakazi wanne, lakini mpaka kufikia sasa hivi ni wafanyakazi 36. Ni range ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwa kampuni. Kuna wafanyakazi 36. Tunatazamia kesho tutaongeza zaidi kwa hapa Kigamboni, kwa Dar es Salaam, lakini kadri tunavyozidi kuongeza matawi ya kampuni, tunazidi pia kuongeza wigo na nafasi za ajira kwa vijana wengi sana wa Kitanzania, na hiyo ndo misingi ya kusapoti kile ambacho mama amekiweka kwenye nchi yetu.
Pengine kwa kumalizia, kuna makampuni ambayo umeshakufanya nao kama Ligae na taasisi labda binafsi na makampuni ya serikali?
Sawa. Tumefanya projects nyingi sana na taasisi za kiserikali, tumefanya projects nyingi sana na taasisi binafsi, tumefanya projects nyingi sana na watu kama watu binafsi. Kwanza tumeshiriki katika eneo la Kigamboni la jumla ya kata 32 pamoja na viunga vyake vyote. Shule zote zilizopo kata ya Kigamboni sisi ndo ambao tuna supply materials za ujenzi. Hapa mfano mwepesi ni shule ya St. Joseph. Shule ya St. Joseph, materials za ujenzi zilizokuwa supplied pale ni kutoka Ligae Hardware. Lakini pia ujenzi wa kituo cha polisi Geza Ulole, materials za ujenzi zimetokea Ligae Hardware. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo tunatengeneza trust na uaminifu kati yetu sisi kampuni pamoja na wafanyakazi na wateja pia. Tumeweza kufanya kazi na makampuni binafsi St. Joseph, tumeweza kufanya kazi na taasisi za kiserikali, I mean asasi za kiserikali ambao ni kituo cha polisi Geza Ulole, na sio hicho tu, hata ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani tumefanya.